Halo,
Hello, habari gani bwana Duncan?
nzuri sana.
Kwa ufupi hebu tueleze nini ilitokea. Naona mlikosana na mke wako na on 22nd mkapigana pale.
Yes, tulikosana kidogo.
Hebu tueleze nini ilitokea?
Tuligombana kwa nyumba na ikakuwa amekasirika, so nilikuwa nahitaji kuoga hivi.
Okay, kwa ufupi tafadhali tueleze mligombania nini? Kwa sababu hatuna muda kueleza kila kitu, tueleze tu mligombania nini ili tuone vile tunakusaidia ndugu yangu eh?
Okay, tukiwa kwa nyumba tulikosana kidogo, so akakuwa ako na hasira.
Mligombania nini? Nini ilifanya mkosane?
You know, yeah, alikuwa tu na hasira, ikapatikana hawezi ongea. So na
Hasira ilikuwa inatokana na nini?
hiyo ndio sikuelewa, na kuna kitu nikahitaji anifanyia, akakuwa ako na hiyo hasira sana, ikatusukuma mpaka tukagombana sasa, mpaka tukapigana.
Kitu gani huyo alikuwa kufanyia?
So nilikuwa nahitaji tu kuoga hivi. Halo,
Ulikuwa unataka kufanyia nini?
nilikuwa nahitaji tu maji, maji, maji.
Oh, ulikuwa unataka maji, akuwekee maji ya kuoga.
Yes.
Akakataa, alikuwa amekasirika.
So alikuwa na hasira, akakuwa anafanya but hataki. So nikamwambia basi wacha tu nitajiekea. So nikaeka, wakati nilitafuta vitu vya kuoga nikavikosa, nikaenda nikamwamsha, nikamuuliza viko wapi, akavitafuta akapata, but akanipush, hiyo kunipush
Akakusukuma.
ya nilikuwa nimesimama tu hapo kwa nyumba, akanisukuma mara mbili. So hiyo tu ndio hasira ilipanda, nikamslap.
Okay, kwa hivyo ulimpiga eh?
Yes,
Kwa hivyo baada ya kumpiga ndiye akaenda kwao nyumbani.
yeah.
Okay. Na umesema umekuwa ukizungumza naye lakini hataki kurudi.
So tumejaribu sana but yeye unajua kitu ananiambia, ananikuja ananiambia hawezi rudi. Ikifika mahali pengine ananiambia ati atawahi rudi, but sio saa hii, nimpee tu time, hata kama ni miaka ngapi. So yani naumwa sana because ni yeye napenda, nataka tu kuwa na yeye tu,
Okay, mlikuwa na watoto?
ya mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yes.
Alienda na huyu mtoto eh?
Ako na yeye, alienda naye.
Oh. Okay, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tulikot for 2 years. So tukaoana, tumekaa 6 years.
6 years, okay. Naona miaka mingapi?
Niko 28,
28 na yeye?
26.
26 eh?
Yes.
Haya, shikilia hapo, tunampigia simu na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unanipata?
Please enter the number you wish to call and then press the
Okay.
Salala.
pound key.
Roda amesikia tu ni Gidi kutoka Radio Jambo akakata simu. Na cha
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
kushangaza ni nani pia amepotea kwa line, Duncan.
Duncan.
Kwa hivyo acha nimpate Duncan kwanza ili tumwambie vile mambo imeenda hapo, ili tuone mambo itakuwa vipi hapa. Namba yake ilikuwa inaisha na 71, ndio? Okay. Na system pia imeanza kurukaruka. Okay, 71 naona hapa. Na kwa nini Roda
Mara moja.
amesema ni nani? Unajua ni muhimu kujitambulisha.
Leo ni muhimu.
Huwezi kosa kujitambulisha. Kwa hivyo ilikuwa ina lazima nijitambulishe, lakini inaonekana labda amejua ni patanisho na huyu jamaa amemkasirisha sana, labda hataki kupatanishwa, lakini ni sawa.
Please enter your complete PIN number.
Acha turudi kwa Duncan kidogo, msikilizaji, kisha tuendelee tuweze kumpata Roda tena ikiwa atakubali kuzungumza. Duncan, umekata simu?
Imekatika.
Imekatika. Nimejaribu kuongea na Roda, ameshika simu yetu.
Aha.
Akauliza ni nani, nikamwambia ni Gidi kutoka Radio Jambo, na mara moja akakata simu.
Aha.
Sasa sijui kama huenda hataki kuzungumza ama ni kitu gani hapo.
Mjaribu tena.
Unataka nimjaribu tena eh? Haya, shikilia hapo, usikate simu tafadhali eh?
Sawa.
Okay, wacha nijaribu tena kumpata Bi Roda.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba kama saizi ametune in aweze kushika simu, kwa sababu kuna wakati labda ukipigiwa simu upate labda Radio Jambo unakata kwanza ndio tune in, alafu baadaye utashika baadaye. Kwa hivyo naomba Roda tafadhali, hebu shika simu tuongee kidogo tu. Halo Roda. Halo Roda, pole pole, najua labda ulikuwa unafanya kazi fulani.
Yes.
Ni Gidi kutoka Radio Jambo na tumetumiwa SMS hapa na huyu jamaa anaitwa Duncan.
Aha. Aha.
Akituambia mlikuwa mmekosana na alikuwa naomba Radio Jambo imsaidie muweze kuongea na tuone kama mnaweza rudiana.
Aha.
Na sijui ni nini ilitokea mami, what happened?
Sasa hata bado wewe hakuna vile utanifanya mimi mwenyewe niamue. Uamuzi mimi mwenyewe ndio nitafanya. Kwa hivyo hata mpige mara 20 siwezi. Mwambie ya kwamba Roda amesema aongee na yeye. Si habari ya kunipeleka kwa mitandao, kwa maana sitaweza hata kidogo.
Okay, kwa hivyo aongee na wewe directly.
Yes.
Awache hii mambo ya kupitia pitia sijui
Aache mambo ya kutuma tuma watu.
Okay.
Akifanya hiyo makosa yote hakuna mtu mwenye aliuliza, sawa?
Hiyo ni kweli. Tumeelewa hapo Bi Roda, usijali. Tunaelewa na tunaheshimu msimamo wako.
Haya.
In fact yuko hapa, hata ngoja kidogo, hata yuko hapa, nataka umwambie asikie.
Haya, bye.
Duncan, umesikia vile umeambiwa?
Halo.
Umesikia vile umeambiwa?
Anaweza rudia tu.
Okay, nani Bi Roda?
Yes.
Labda umwambie asikie kwa sababu yuko hapa.
Hapana, sitamwambia, naomba yeye mwenyewe ako na namba zangu apige.
Okay, Duncan, umesikia hiyo?
Sawa, nimesikia.
Ni kama hataki.
Na umwambie siku ingine asijaribu kitu kama hiyo.
Taki Roda. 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 Halo, Roda, unanisikia?
Yes. Yes.
Okay, unajua hapa Radio Jambo huwa tunasaidia watu wengi ambao wamekosana.
Aha. Najua ngata hiyo kipindi baby. Hata hiyo namba nilionanga jana, but nikafanya kwa simu kwa najua kitu yenye inaendelea. Unaona? Oh, naomba umwambie ni mwanaume, yeye ajifanye kama mwanaume mkubwa mwenye amekomaa. Achukue na ako na namba zangu, ako na kila kitu. Unaona? Atext, apige, afanye nini? Lakini maneno ya kunipeleka kwa mtandao, imagine haitamsaidia. Haitamsaidia.
Unajua ametuelezaje ati amekuwa akijaribu sana, amebeg.
Elewa. Ehe. Sasa, unaona? Mimi sasa sitaki kujua. Sasa wachane na yeye, yeye mwenyewe ajipange, yeye kimwanaume vile ambavyo alifanya hiyo makosa, pia yeye yaani tu ajifanye
Kwa sababu kwa sababu kosa lake kuwa anasema ni kukupiga, na anasema ati kwa sababu wewe ulikuwa umekasirika na alikuwa amekuuliza umbebee maji iende kwa sijui bafu, lakini
Sasa hiyo yote sitaki hata kuikumbuka. Naomba tafadhali mumwambie na mkate simu, ama mimi mwenyewe naweza nikakata. Tafadhali.
Tunaheshimu hiyo Bi Roda. Kwa hivyo okay, kwa hivyo Duncan,
Sawa.
Yes.
una yapi ya kusema kabla Roda tumalize na Roda? Una yapi ya kusema?
So mi ningesema makosa nilifanya na mi natamani sana anisamehe. Unajua mtu hukosea na hasira inaweza fanya mtu afanye vitu mingi. So ningependa tu anisamehe, turudi pamoja, tuongee, tujue ni wapi makosa ilianzia, alafu hiyo mambo tumalize, then tujue way forward itakuwaje, tusiwahi rudia kitu kama hiyo, because I'm sure nitabadilisha.
Na umewahi kumpigia simu kumwambia hivyo? Kwa sababu yeye anasema ni kama hujafanya effort lolote.
Yes, I do, but yeye unajua anisikizi, hataki kusikia. Yes.
Okay, kwa hivyo usitumie nafasi uombe msamaha haraka haraka kabla amalize, kwa sababu unajua yuko na shughuli zake.
So
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata. Duncan, wewe ungepata hiyo nafasi haraka haraka uombe msamaha jamani, wewe bado una sita sita.
yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na unajua nimembembeleza akatulia tulia kidogo. Unajua nilikuwa namzubaisha zubaisha asikate haraka.
Sasa wewe pia wewe
Ulikuwa unafaa kuingia haraka haraka useme mambo yako. Eh? Nimejaribu sana kumzubaisha akaekae kwa line, lakini unaona sasa amekata jamani.
Hey.
Eh? Okay, kwa hivyo Duncan, huyu mke wako mambo yake iko vipi? Kwa sababu anakaa ni kama bado amekasirika sana.
Shida ni hiyo hasira tu. Ndio nilikuwa natamani kama inaweza tulia tu tuongee.
Lakini amesema wewe mwenyewe umtafute. Amesema hii hataki patanisho kupitia radio, kwa hivyo wewe mwenyewe itabidi umtafute pale vile ameeleza. Unajua pia sisi tunalazima tuheshimu msimamo ya yule ambaye tunajaribu kupatanisha ama wale tunajaribu kuwapatanisha.
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe itabidi upambane,
Nitang'ang'ana,
ung'ang'ane, uangalie vile ataweza kutulia. Ama pia weza kumpatia time.
sasa.
Na kosa lako ilikuwa tu kumpiga. Hiyo ndio ilikuwa the problem, shida peke yake. Hakuna mambo mengine.
Ndio. Hakuna.
Au kuwa na mpango wa kando.
Hata sijawahi.
Okay. Haya, Bwana Lang'at, tunataka tumpigie tena. Okay. Haya. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo basi itabidi tu, sijui kama Bwana Mleo unapendekeza tumpigie tena huyo mwanadada ama vile ni mkali ataweza kukubali kweli?
Ni mkali. Ai, hata mpaka mimi nimekuwa na pressure na niko studio. Niko nashangaa sasa. Ati tell him never to try again. Sasa nishindwa bana, ni vipi?
Na Bwana Duncan, kuna mali ya sijui mulipigana na visu na mambo kama hayo, kwa sababu napata ripoti hapa kutoka kwa Bwana Lang'ata ambaye alihoji mwanadada kabla hii patanisho, na tumesikia kwamba kulikuwa na sijui mulibebeana visu na mambo kama hayo.
Yes. Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo. Are you sure Bwana Duncan?
Yeah, I'm sure hakuna.
Haukumbebea kisu?
Hapana.
Haukutaka kumuua?
Hapana, hapana.
Usikatae tu hivyo ndugu yangu, kwa sababu najua tunajaribu kusuluhisha hii shida yenu.
Ndio hiyo haikuwa.
Haya, anyway, basi itabidi tupatie wanajambo nafasi wapatie ushauri na aweze kujua mambo kwa vipi, kwa sababu Bi Roda vile amezungumza na vile ametukatia mara mbili, inaonekana kwamba yuko tayari kuzungumza hewani, na itabidi si pia tuheshimu hilo eh?